Kwa hiyo hata wale ambao tumewaongeza kwa wale professional ni wale ambao pia tuwako nao tumeenda kucheza kwenye qualifying za World Cup. Kwa hiyo naamini kabisa muunganiko wake utakuwa ni rahisi. Hatumsura yake kwa sababu hatujikuposa sisi. Sisi tunachagua mchezaji Mtanzania mwenye uwezo wa kucheza. Kama vile ambavyo Aishi alikuwa anachaguliwa nyuma. Kuna golikipa wengine walikuwa hawachaguliwi. Kwa hiyo maswali yao yalikuwa yapo, si sio la kwanza kuuliza. Kwa hiyo kuchaguliwa kwa nani kwa mchezaji mwingine kucheza baada ya mtu mwingine ni vitu vya kawaida tu. Na itafika wakati vile Manula pia ataitwa. Mkumbuke Manula alikuwa kwenye timu hii. Aliitwa pia. Na wakati huo makipa wengine walikuwepo. Kwa hiyo na leo kutokuwa sehemu ya kikosi cha muda ni jambo la muda tu, ni jambo la wakati. Ukifika wakati wake na pia ataitwa tena. Kama Juma amekaa nje miaka 6, lakini leo kaitwa tena. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatumchagui mtu kwa sababu fulani anacheza. Swala si kucheza. Swala ni nini tunachokihitaji sisi kama walimu. Kwa hiyo hawa tuliohitaji pamoja na mahitaji yetu tumeona ndio umuhimu wake na tumewaita. Naomba session ya jioni ukija uje niulize vizuri swali hilo, utawaona. Walikuwa na udhuru lakini wapo, na Mungu akijali jioni watakuwepo mazoezi. Mbwana anacheza jana, alikuwa anacheza jana, lakini nategemea Msuva kuingia leo na Samatta Mungu akijali kesho atakuwa ameshaingia.